Nasaha 24 TV.
يوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal.
Naomba njia hapo.
Ala millati rasulillah. Bismillah wa ala millati rasulillah.
Weka kwanza chini. Ala millati rasulillah. Bismillah wa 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 ala millati rasulillah.
Naomba msogee wazee wetu hawa, mkitumia hiyo sunna kwa hakika. Huo mchanga huko ni wa huko mbele. Huo hapo sawa, huko sawa. Kwa hiyo huo mchanga kadhi utafikia mbele huko.
Huu ni huko. Anapofikia shekhe.
Namuona mzee Mbise pale, mzee ambaye umewalea vijana wetu hawa, usogee hapa. Hakika ni utaratibu kwa ajili ya
kuwaheshimisha wazee wetu hawa.
Twende taratibu kwa kupokezana. Naomba spotlight ile iko wapi? Mulika kwenye michanga kule. Inyanyue kabisa. Haya, naomba jamani, kila mmoja aliyofika hapa aweze kutia mchanga kwenye kaburi la vijana wetu hawa ambao kwa naomba mchanga wa huku Daudi tutie
huku mbele. Huku tu hiyo
tupie mbele kama tulivyokwisha sema.
Hivyo
sawa. Kila mmoja anaamini anatamani kuja kushika hata kwa mkono. Na wale
ambao tayari wameshafikia wanarudi nyuma kuwapisha wengine.
Mchanga huku ende huku, mchanga huku ende huku, hii ni makaburi mawili tofauti. Mpende sasa wewe tupia, unaona mara tatu hiyo unarudi hapo.
Salimia na uweze kutoa utaratibu wa mwisho kwa vijana wetu hawa. Karibu sana Sheikh.
Maamu yetu Ya utafutaji wa riziki, katika mambo ya kuondoshea nafsi zetu kama ilivyowatokea mabinti zetu hawa na mitihani mingine mingi, kama mwenyewe alivyosema hayo katika Suratul Baqara pale aliposema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tutawajaribuni, tutawapeni mitihani kutokana na vitu mbalimbali ikiwemo hofu, wasiwasi unaweza ukatokea, inaweza ikatokea vita au jambo lolote lile likaitia jamii au watu hofu. Wa naqsun min al-amwali, na kupungukiwa na mali. Mtu anaweza kuwa na mali yake ikaibiwa au ikatokea ajali, kitu kikaharibika au chochote kingine. Wal anfus, na vile vile nafsi zinaweza zikaondoshwa kama ambavyo watoto wetu, mabinti zetu hawa leo imewatokea. Yote hiyo ni katika ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba atatupa mitihani. Wal anfus wathamarati, na vile vile katika mazao au matunda mbalimbali unaweza kukapata, unaweza ukalima, umelima mpunga, baadaye mvua ikakosekana au chochote kikatokea, usiweze kupata mazao, au vinginevyo tofauti, ukapata hasara. Una nia fulani, lengo fulani, lakini ukakosa. Vikitokea hivyo vyote ni mitihani kutoka Mwenyezi Mungu. Lakini yakitokea hayo, basi tunafundishwa na tunaongozwa na Mwenyezi Mungu kwamba tujielekeze katika namna ipi na tuseme vipi. Mwenyezi Mungu anasema hayo yakitokea, basi anawabashiria wale wenye subira, wale ambao wanakubaliana na kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba lililotokea sio kwa ajili ya mkono wa mtu yeyote, lililotokea sio kwa ajili ya mkosi au bahati mbaya ya namna yoyote, lakini ni mipango ya yule ambaye ndiye aliyetoa leo wamekichukua. Kwa hivyo wenye kusubiri, Mwenyezi Mungu anaongoza maneno ya kusema ni kwamba wao watakuwa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika sisi kwa Mwenyezi Mungu ndio tutakaporejea. Kwa hivyo lililotokea leo hapa ni sehemu ya maandiko matakatifu yaliyomo katika Qur'ani tukufu, sura ya pili, Suratul Baqara, kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atatupa mitihani, na anatupa mitihani katika vile ambavyo yeye mwenyewe alivitoa. Watoto tunawapata, watoto ni neema, watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama mwenyewe alivyoelezea katika aya ya 49 hadi ya 50 ya Suratu Shura. Suratu Shura, Mwenyezi Mungu anasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu ndiye anayemiliki mbingu na ardhi, na yeye anaumba akitakacho. Hapo liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukura, anampa amtakaye mtoto wa kike na anampa amtakaye mtoto wa kiume. Yahabu, yani wanaeleza wataalamu katika lugha ya Kiarabu, huwa aidhaun bighairi aun, ni kupewa bila ya malipo yoyote, bila ya mkabala wowote. Kwa hiyo ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa ametupa. Tunapokuwa tumepata watoto, basi ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiyo anayeamua atupe watoto wa kike au watoto wa kiume, au akitaka pia anafanya kitu kingine tofauti, au yuzawijuhuma, au anawachanganya dhukurana wa inathan, anachanganya wa kike na wa kiume. Yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Utakapopewa watoto wa kike peke yake ni mpango ya Mungu, utakapopewa watoto wa kiume peke yake ni mpango ya Mungu, utakapochanganyiwa ni mpango ya Mungu, na pale ambapo hutopewa mtoto yoyote ni mpango ya Mungu, kwa sababu yeye anajisifu kwamba yeye ni alimul qadir, yeye ni mwenye kujua na yeye ndio mpangaji. Kwa hivyo watoto tunapowapata ni Mungu ametupa na ni zawadi kutoka kwake, na sisi hatujanunua wala hatujatoa chochote. Kwa hivyo haya yanayotokea pia ni yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kama pale ilivyogusiwa tulipokuwa nyumbani pale kwamba haya yanapotokea yana uzito wake, yana machungu yake, na machungu ni makubwa mno. Hata wale watu wakubwa, watu watukufu, yalipotokea kama haya, basi walishindwa kuyahimili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mwanawe aliyekuwa akiitwa Ibrahim, akalia. Masahaba wakamuuliza, hata anta ya Rasulullah, hata wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema hata mimi. Kwa hivyo zawadi hii ambayo hatujainunua wala hatujaifanyia chochote kile ili kuipata, imetoka tu bure kwa Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo ambao Mwenyezi Mungu pia anaichukua, basi machungu yanakuwepo. Kwa hivyo hali hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimkuta, na hali hiyo ndiyo ndugu yetu leo Shafiki imemkuta.
Kuondokewa na mwana, kuondokewa na mtoto ni jambo zito mno, ni jambo ambalo stahamala yake ni ngumu, ni jambo ambalo kwa kweli unaweza ukaona upotelewe na kitu chochote kingine, lakini sio kitu cha mtoto. Na mtoto wenyewe, watoto kama hawa ambao tayari wameshanyanyuka, umewazoea, kunakuwa na ugumu mkubwa sana. Sasa la kuzidi kumshauri ndugu yetu ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomwona mwanamama mmoja akiwa ameinamia kaburi la mwanaye aliyefariki akilia sana, akamwambia asubra inda sadamatil ula, subira inatakiwa pale ambapo jambo la mtihani linapokuwa limekutokea. Kwa hivyo tunamshauri ndugu yetu, ni zito kulipokea, ni zito kulihimili, lakini tunamshauri afanye subira. Na mimi ambacho nakipenda na nakijua toka kwa ndugu yangu Shafiki, yeye ni mtu mcha Mungu aina ya pekee yake. Mimi na yeye tunaswali msikiti mmoja swala ya alfajiri. Mimi kiongozi mzima sijafika, yeye anakuwa amefika pale. Kila siku tunaswali wote. Mimi nitaondoka msikitini, yeye anabaki pale. Na si alfajiri mpaka magharibi. Ni mtu ambaye kwa kweli moyo wake ameujaza Mwenyezi Mungu katika moyo wake. Kwa hivyo najua katika hali kama hiyo lazima subira Mwenyezi Mungu atamsaidia, ampe subira na nguvu katika mtihani huu mzito ambao Mwenyezi Mungu amempangia. Na katika mtihani huu mzito vile vile Mwenyezi Mungu ametuongoza kabisa. Watoto wa umri kama huu, watoto wadogo kama hao wanapofariki, wao hawana namna yoyote ile ya kuhukumiwa kwamba wana mazuri na mabaya. Wao njia yao ni moja tu, kuingia peponi. Na wanapoingia peponi hawa tayari ni kwamba mabalozi wa wazazi wametangulia kule. Kwa hivyo ni jambo zito, ni jambo chungu, lakini ni ishara nzuri na kubwa ya Mwenyezi Mungu kwamba ndugu yetu amepata ufunguo wa kwenda peponi, kwa sababu tayari ana mabalozi wake kule peponi. Ndugu zangu, ya kuyazungumza katika swala hili la umauti ni mengi sana, lakini naomba tuzidi sana kumfariji ndugu yetu, tuzidi kumwombea subira na nguvu, na naomba pia tusimame katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man arada wa'idhan fa innal mauta yakfi, yule anayetaka maonyo, yule anayetaka mawaidha, basi umauti unamtosha. Tutoke hapa tukitafakari kuhusu hili lililotokea, tutoke hapa tukijiuliza inakuwaje sisi watu wazima tumekaa miaka chungu nzima, Mwenyezi Mungu bado hajatuchukua. Atatuchukua kweli, lakini hajatuchukua. Watoto wadogo hawa leo wamechukuliwa. Twende tukiyatafakari umauti. Na vile vile nichukue fursa hii kushukuru umma huu mkubwa sana ulioshiriki katika wakati huu wa usiku. Hii inaonyesha namna gani tulivyokuwa tayari katika kumfariji ndugu yetu Shafiki na wanafamilia wote kwa hili lililotokea. Najua muda ni mkubwa sana huu, lakini inaonyesha namna gani kwamba tulivyokuwa na uchungu wa jambo hili.
Jambo letu hili kubwa, ikiwa ni saa 4:53, wote tulokanyaga ardhi hii na udongo huu, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uvumilivu na subira na atupe maisha ambayo ni mema. Baada ya kusema haya, hatutokuwa na la ziada.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Nasaha24 TV.
على القرآن.